Yesu Kristo anatuambia kwamba
Jesus Christ tells us that when you read Matthew 7:7, ask and it shall be given, seek and it shall see, knock and it shall be opened.
tukisoma Mathayo 7:7 kuendelea, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana kila ombaye hupewa, kila atafutaye huona, kila abishaye hufunguliwa.
Whosoever asks will be given.
Lakini Yesu Kristo huyo huyo Mathayo sura ya 6 anatuambia kwamba baba yenu anajua kabla mjafanya nini?
But the same Jesus, Matthew 6 tells us, your Father knows before even you ask.
Hello.
Hello.
Baba yenu anajua kabla nyinyi hamjafanya nini?
Your Father knows before even you ask.
Kabla nyinyi hamjaomba tayari baba yenu anajua.
Before you ask, your Father knows.
Sasa swala la msingi, kama baba anajua kabla hatujaomba, kwa nini tuombe sasa?
The important question, if Father knows before we ask, why should we ask then?
Hello? Kama baba anajua kabla hatujaomba, kwa ya nini tuombe?
If our Father knows before we ask, then why should we ask?
Mgeukie jirani yako, mwambie ya nini tuombe sasa.
Why should we pray then?
Muulize, mwambie hivi, kwa nini tunaomba?
Why do we pray?
Mwambie kama Mungu anajua hitaji lako, anajua unataka nini.
If God knows your needs, He knows what you need, why should we pray?
Sasa kwa nini tuombe? Na kwa nini Yesu alisema ombeni?
And why Jesus said that you should ask?
Wakati kabla hujaomba tayari anajua. Sasa si akufanyie, akupatie tu usiombe, kuna haja gani ya kuomba sasa?
Then he should just give you. There's no need to pray.
Principle, sema principle.
Kanuni.
Sema principle.
Kanuni.
Formalities za dunia. Dunia ina formality zake.
The world has its formalities.
Ina kanuni zake.
It has its principles.
Mungu anapenda kuhitajika. Mwambie jirani yako, Mungu anapenda kuhitajika.
God loves to be needed.
Mungu anapenda kuhitajika. When you pray,
He loves to be needed. Unapoomba,
unamwambia Mungu nakuhitaji.
you're telling God, I need you.
Yaani Mungu anapenda hivyo kuhitajika.
That God loves that.
Mungu anafurahi anapoona kwamba watoto wake wanamhitaji.
He's happy when his sons need him.
That's why you have to pray.
Ndio maana lazima uombe.
Hata kama anajua kwamba unataka nini, still you have to pray.
Even if he knows what you need, lazima uombe.
Kwa sababu ni pale ambapo unaomba ndiko ambako Mungu anajua mwanangu ananihitaji.
Because it is when you pray, it is when God knows my son needs me.
Hello?